Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qal wajaat as-sayyaratu fa arsalu waridahum faadla dalwa qala ya bushra hadha al-ghulam. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izai, ndugu zanguni vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, ni kwa mara nyingine tena tunakuja kuonana katika kipindi chetu hiki bora kabisa, kipindi cha njozi. Na leo nitakuletea njozi ya kuota kisima. Unapoota kisima, nini maana yake? Lakini pia kumbuka, kisima ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala alieleza katika kitabu chake kitukufu Subhana, wakati alipokuwa akimwelezea Mtume Yusufu alayhi salam. Lakini pia kabla sijaenda mbali zaidi, nipende nikuombe ndugu yangu wewe ambaye unatazama video hii uweze kubonyeza maandishi mekundu hayo yaliyopo hapo kuliani mwa simu yako. Utakapoyabonyeza maandishi hayo mekundu, itakuja alama ya kengele, na baada ya alama hiyo ya kengele itakuja maneno yaliyoandikwa all, kisha nayo utabonyeza. Hapo utakuwa umekuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, njozi hii ya kisima leo hii naifikisha kwako kwa mapenzi yake Subhanahu wa Subhana. Allah tabaraka wa Taala amemweleza Mtume Yusufu alayhi salam na mitihani mingi sana ambayo iliyomkuta kutokana na njozi yake ya awali kabisa aliyoanza kuiota, akasema: ya abati inni raaitu ahda ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsas ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah anaelezea njozi ya Mtume Yusufu alayhi salam, ambayo ndani yake kuna bishara kubwa sana ya mafanikio aliyokuwa akielezwa Mtume Yusufu alayhi salam. Lakini mzee Yakubu ambaye ndiye babake Yusufu alayhi salam alipoelezwa na mwanaye Yusufu ya kwamba mimi nimeota njozi kwamba mwezi na jua na nyota vinanisujudia, mzee Yakubu akajua kwamba mwanangu huyu anaenda kuwa mtu mkubwa sana katika maisha yake. Sasa cha msingi nimwambie mwanangu, akamwambia mwanangu, usiwahadithi njozi yako ndugu zako, kwa sababu watakufanyia vitimbi vya kila aina. Na yote hiyo inatokana na nini? Anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shetani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Shetani hapendi kuona mafanikio ya mtu. Shetani hapendi kuona bishara yoyote unayobashiriwa ya mafanikio kwako wewe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima atakuja kuharibu mafanikio yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kwamba shetani anakuahidini ufakiri. Wallahu ya'idukumul maghfira, Allah anakuahidini maghfira na rahma ndani yake, ambapo ndani yake ndipo kuna utajiri. Kwa hivyo utakuja kuona ya kwamba kila penye bishara ya njozi ya mafanikio ya utajiri ya mwanadamu, basi shetani lazima atakuja kutia mkono ili aweze kuharibu ule utajiri au ule kile kipato anachoambiwa mwanadamu katika njozi.
Kwa sababu sheitani, Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana ashaitanu yaidukumul faqra, sheitani anakuahidini urofa, ndio mpango wake. Lakini mpango wa Allah tabaraka wa taala ni kutaka waja wake wote tuwe na maisha mazuri, tuishi vizuri, tupendane, yani tuwe katika hali nzuri, burudani kabisa yani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu anakuahidini maghfira na rehema yake, kwa sababu ndani ya maghfira kuna utajiri. Ndio akasema astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidkum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Ndani ya kusema astaghfirullah kuna utajiri. Kwa hiyo mpango wa Mwenyezi Mungu ni kutupa utajiri na mpango wa shetani ni kutupa urofa. Sasa unapoletewa njozi yenye utajiri ndani yake, maisha mazuri ndani yake, lazima shetani awepo. Na ndio maana leo hii nakuletea njozi hii ya kisima, kwa sababu ndani yake ni moja ya amali ya shetani iliyopelekea hali za namna hiyo, fitna za shetani. Yusuf katika mambo yaliyomkuta ni kwenda kutupwa katika kisima, fi ghayabatil jubbi, Allah alivyoelezea. Katupwa katika kisima huko. Yote hiyo ni misukosuko tu ya kutiwa Nabii Yusuf alayhi salam asiweze kufikia neema yake. Na hata na wewe pia unaweza ukaja kuwa unaota njozi nzuri yenye mafanikio makubwa sana sana sana, lakini ukajikuta kwamba huwezi kufikia yale mafanikio yako kwa sababu shetani amekutangulia mbele. Na njozi zina bishara zisizokuwa njema. Na leo hii nakuletea tuangalie njozi ya kisima namna gani inavyoweza kuleta maana katika njozi yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kuombe hapo usubscribe channel yako hii ili uendelee kupata yaliyokuwa ni mazuri. Kwanza naanza na maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokielezea kisima katika Suratu Yusuf aya ya 19 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Wajaat as-sayyaratu fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha al-ghulam wa asarruhu bida'ata wallahu alimun bima ya'malun. Allah anaelezea kisima kwamba ukaja msafara, ule msafara ulipofika mahala fulani ukatua, kisha wale wasafiri wakamtuma mmojawapo kwenda kutafuta maji, akafika mpaka kwenye kisima, akachukua ndoo yake na kamba yake akarusha kwenye kisima ili kuchukua ile maji. Wakati anapandisha ile maji akakuta kuna kijana yupo ndani ya ile ndoo, na alipomuona yule kijana katika ile ndoo ya maji akasema, ya bushra hadha alghulam, uzuri ulioje kwa mtoto mzuri kabisa kama huyu. Kisa kilichompeleka huku ni nini? Kwa hiyo ikatoka huko heka heka kwenda kuambia wenzake na kadhalika, hali kama hizo, na akaenda kuuzwa ufalumeni huko. Ni kisa chake ni kirefu, lakini tuchukue mahalu shahid ambao katika aya hii. Sasa nianze katika nukta ya kwanza ya njozi ya kuota kisima usingizini. Tunasema kisima kama kisima, haijalishi kisima kimevunjika, kisima kimejaa maji, kisima kimekauka, kisima sijui kimejaa udongo, yani unajua kwamba hiki ni kisima. Kwenye njozi tu ukajua kwamba hiki ni kisima, basi tayari kuna maana yake maalum ishapatikana. Kwa tunaanza kwa kusema kwamba kisima unapokiona usingizini, kuota kisima inajulisha nyumba. Maana ya kisima, maana yake ni nyumba. Ama maana ya pili ya kisima, kuota kisima kunajulisha mwenye nyumba. Kuota kisima kunajulisha mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba vipi? Itategemeana na ile njozi yako wewe ulivyoiota, mwanzo ilikuwaje na mwisho ikamaliziaje, ndipo hapo itakuja mwenye nyumba vipi yani. Lakini pia kuota kisima inajulisha mke wa mwenye nyumba. Kuota kisima inajulisha mke wa mwenye nyumba. Lakini pia kuota kisima kimejaa maji hadi yakamwagika nje yake kunajulisha mtoto wako uliyemzaa, inajulisha mtoto wako uliyemzaa au kichanga chako ulichokiporomosha. Ndiyo maana ya kisima. Ama pia tunasema hivi, kuota kisima kunajulisha mfanyakazi. Yani ukaota kisima kama kisima pia inajulisha mfanyakazi, lakini pia inajulisha mtumwa kuota kisima kama kisima, au inajulisha mnyama au kila kinachotumishwa nyumbani, kama punda, ng'ombe wale wa kazi, mfanyakazi, house girl, house boy, vitu kama hivyo yani. Lakini pia tunakuja kusema kwamba kuota kisima kinajulisha safari, au pia kuota kisima kunajulisha kurejea, kwa kuwa kisima kina tabia ya kupwa na kujaa. Ndio maana tukasema kwamba kisima kinaweza kujulisha safari au kinaweza kujulisha kurejea, kwa sababu kisima kina kawaida wakati mwingine kinakupwa, yani kinapungua maji yake, na wakati mwingine kisima kinajaa. Lakini pia kuota kisima kinajulisha mwanachuoni. Kisima kama kisima kwa kiota pia maana yake ni mwanachuoni, kwa kuwa kwake watu huenda kuchukua elimu kama jinsi watu wanavyopenda kwenda kuteka maji kisimani. Hivyo ndivyo ilivyo. Unapoota kisima kinajulisha ni mwanachuoni. Kwa nini ni mwanachuoni? Kwa sababu watu wanaenda kuchukua elimu kwa yule mwanachuoni, wanaondoka. Kama jinsi kisima watu wanaenda kuteka maji na kuondoka. Lakini pia tunasema kuota kisima kunajulisha mzinifu. Pia inaweza ikawa na maana hiyo, kwa maana ya mzinifu, kwa ile tabia ya kisima kudumbukiziwa vitekeo vya maji mara kwa mara. Yaani kisima kimejulishwa kuwa kuota kisima usingizini pia ikatafsirika kwamba ni uzinifu au mtu mzinifu maana yake. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu kisima kina tabia ya kuwa kinadumbukiziwa kamba kwa kutekea maji mara kwa mara. Huyu amekuja amedumbukiza kamba ametoa, huyu amekuja amedumbisha kamba yake ametoa. Kwa hiyo wanachuoni wakafasiri kwamba pia kisima kuota kinaweza kujulisha uzinifu. Lakini pia kuota kisima kinajulisha gereza. Unapoota kisima pia maana yake inajulisha gereza vile vile. Na kwa fasiri hii pia utaikuta hata Mtume Yusufu mwisho wa hadithi yake mpaka kuja kufikia yale mafanikio yake alienda kufungwa gerezani, ndipo akaja kuyafikia yale mafanikio yake ambayo alibashiriwa mara ya kwanza kabisa, akamweleza baba yake wakati wa udogo wake. Kwa hiyo kisima kinajulisha gereza, au pia kisima kinajulisha kaburi. Hiyo inatokana na yaliyomkuta Mtume Yusufu alayhi salam katika kisima cha kisima ambacho alichoweza kutupiwa ndani yake. Sasa hiyo ilikuwa ni fasiri za aina mbalimbali za kuota kisima kama kisima, yani bila kujalisha imefanyaje imefanyaje imefanyaje. Sasa nakuja katika zile kisima na nukta zake za aina mbalimbali. Naanza na nukta ya kwanza ya njozi ya kuota kisima. Tunasema mtu anapolala kisha akaota usingizini kuwa kadondokea kwenye kisima. Umelala usingizini ukaota kwamba umedondokea kwenye kisima, na kisima chenyewe kisichofahamika, yani unakuwa hukijui kwamba hiki ni kisima cha nani au kipo sehemu fulani, yani hujui kwamba ni kisima kilichopo sehemu gani, kijiji gani, mji gani. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: kama muotaji ni mgonjwa, basi ajali yake imekaribia. Hii ndio maana yake. Kama muotaji alikuwa ni mgonjwa, basi ajali yake imekaribia. Na kama ni msafiri, basi msafiri wa baharini, basi njozi na kujulisha kwamba chombo kitapigwa na mawimbi na utazama majini. Lakini pia na kama ni msafiri wa bara, basi njia yako itakatika na utafanyiwa vitimbi na mitihani mingi katika safari unayokwenda kuisafiri huko bara. Ama nukta ya pili ya kuota njozi ya kisima, tunasema Mtu anapolala kisha akaota kuwa katumbukiza ndoo katika kisima ili ateke maji, hali ya kuwa huyo mtekaji akiwa na mizigo na kadhalika. Yani mtu umeota unaenda kuteka maji kisimani, lakini wakati huo unaota hii njozi, wewe kwanza pengine labda ni msafiri au umetoka sehemu fulani tu, lakini una mizigo yako, ukafika ukatua pale ile mizigo, sasa ukaanza kuteka maji pale kisimani, lakini ukawa na nukta nyingine ambayo kwamba ulikuwa na nini, na mizigo. Ndiyo maana ya nukta hii. Kwa hiyo basi njozi inakujulisha ukiota katika hali za namna hiyo, njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mtoto. Maana yake utapata mtoto. Lakini pia ina maana nyingine tena tunasema na kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yusuf aya ya 19 anasema faadla dalwa qala ya bushra hadha alghulam. Yani nukta hii ndugu zangu nikufafanulie kidogo ya kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba ukaja msafara na mizigo yao, wakafika pahala wakaitua ile mizigo, kisha wakamwamuru mmoja wao aende kuteka maji kisimani. Kwa hiyo nukta hii ni kwamba inalenga kwa yule ambaye amekuja na mizigo popote pale ulipotoka, lakini alimradi uwe na nukta ya mizigo, halafu ukaenda kuteka maji, basi maana yake unajulishwa utapata mtoto, kama jinsi huyu ambaye alikwenda kuteka maji katika kisa kilichoelezwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, naye akaweza kumpata mtoto ambaye ni Mtume Yusufu alayhi salam. Iko katika hali ya namna hiyo. Lakini pia njozi hiyo hiyo pia ina maana nyingine. Tunasema kwa nukta hiyo kuna maana nyingine ambayo nukta maana yake tunasema, na kama muotaji wa njozi hiyo alikuwa na bidhaa za baharini, kwamba ulikuja na mizigo ukaenda kuteka maji kisimani, lakini ile mizigo yenyewe ni bidhaa za bahari kama dagaa, samaki na kadhalika, ukaweka pembeni ile mizigo yako ya samaki au dagaa ukaenda kuteka maji baharini. Kwa hiyo njozi hiyo pia inakujulisha kwamba utapata mauzo yalikuwa ni mazuri sana kwa wewe utakayoipata njozi hiyo. Lakini kwa njozi hiyo hiyo, nukta hiyo hiyo ina maana nyingine tena. Tunasema hivi, na kama muotaji wa njozi hiyo ni mfungwa, akaota kwamba amekuja na mizigo yake akaweka pahala, kisha akaenda kuteka maji, na aliyakuwa yeye ni mfungwa, labda yuko gerezani, basi njozi inamjulisha kwamba atatoka gerezani mtu huyo. Nukta ya tatu ya njozi ya kisima. Nukta ya tatu ya njozi ya kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba kisima na ndani yake kukawepo maji, yani wakati kwa ukichimba kile kisima kisha ukakuta ndani yake kukawa kuna maji, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Na hii ina maana nyingi tena, kidogo usikilize maana zake. Ama nukta, maana ya kwanza ya nukta hii ya tatu tunasema utaoa mwanamke mwenye tabia mbaya, mwenye vitimbi. Hiyo ni maana ya kwanza. Ama maana ya pili tunasema, na kama kisima hakina maji, yani ulivyokuwa ukichimba kisima lakini kwa hakuna maji, basi mwanamke huyo hana mali. Yani utakayeoa mwanamke lakini mwanamke akawa hana mali, yani akawa wa namna kama hizo. Lakini pia tunasema nukta nyingine, na kama wakati wa kuchimba ukanywa maji yake ya kisima hicho, wakati unachimba ukapata ukakuta maji, ukisha ukaanza kunywa ile maji ya kile kisima, basi unabashiriwa kupata mali kwa mitihani mingi sana. Utakumbana na mitihani mingi sana ili uweze kuipata mali, lakini mali utaipata, ingawa utapata katika hali ya mitihani mingi. Ama nukta ya nne ya njozi ya kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kisima kinamwaga maji yake nje, yani kimejaa kile kisima mpaka sasa ile maji yakawa yanamwagika nje, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba huzuni, utapata huzuni, utapata mitihani, utapatwa na kilio. Lakini pia kina maana nyingine tena, tunasema kwamba na kama kisima kilikuwa kimejaa lakini maji yake hayakumwagika, yani kile kisima kimejaa mpaka juu lakini yale maji hayajamwagika nje ya kile kisima, basi njozi inakujulisha ya kwamba utatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Yani kama wewe ni mwanamume utatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, na kama wewe ni mwanamke basi utatumia dawa za kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Na hii wapo watu wengi sana Anakuwa sio bendera chuma wala sio mlingoti chuma wala hata ile kamba yake pia sio chuma, na anakuwa ni mfumo jogoo. Mfumo jogoo nikizungumza hivyo na unajulikana. Sasa huu ni mtihani nao inatakiwa watu waweze kusaidiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota nukta ya sita ya njozi ya kuota kisima, kisha akaota kuwa kisima kimejaa hadi kinamwaga maji yake nje na maji hayo yakaingia kwenye makazi ya watu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata mali nyingi ambazo zitakazokuja kuwa ndio balaa lako katika maisha yako. Yani wapo watu ambao wanapata mali vizuri mashallah, lakini zile mali ndio zinakuwa ndio balaa lake. Atapigwa mapanga yeye, atarogwa yeye, atahasidiwa yeye, atachukiwa yeye. Yaani kwa mali yako hiyo pia ikaweza kuwa ni mtihani kwako. Kwa hiyo inakuwa katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kadumbukia kwenye kisima chenye maji machafu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema utaambatana na kiongozi mkubwa sana sana sana, tena mjeuri, na utapata majaribu mengi ya shida na dhulma kutoka kwa kiongozi huyo. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota kisima usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kadumbukia kwenye kisima chenye maji masafi, basi njozi hiyo nayo pia inamjulisha maana hizi kwamba utaambatana na kiongozi mwema mwenye huruma ambaye atakulipa malipo makubwa usiyoyatarajia. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota kisima usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kisima kinavunjwa, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo. Wewe ukaona kisima kinavunjwa huko, basi maana yake hiyo ni muda wa ajali ya mwanamke umewadia, ni muda wa ajali ya mwanamke umewadia. Lakini pia nukta ya 10 ya njozi ya kuota kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kisima, lakini kisima hicho hakina maji, kimekauka. Yaani ni kisima lakini kimekauka kabisa, hakuna maji. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba umri wako unakwisha ukiwa umeupoteza bila ya mafanikio ya aina yoyote, yani huna mafanikio ya akhera wala ya duniani. Ama nukta ya 11 ya mtu kuota njozi ya kisima usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amekaa juu ya kisima hali ya kuwa miguu yake kaining'iniza kisimani, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utafanyiwa vitimbi katika mali zako au utanyang'anywa mali zako. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anashuka mwenyewe ndani ya kisima taratibu taratibu, anashuka anashuka anashuka, anakwenda kule chini kabisa kisimani taratibu hadi akafika kwenye kina cha kisima. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata uongozi, utapata utawala, utapata faida katika biashara unayoifanya. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya njozi ya kisima. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kisima kipo nyumbani kwake kwenye ardhi yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema kwamba utapata utajiri mkubwa na maisha yako yatakuwa na wepesi kwa kila palipokuwa na uzito. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 13 ya njozi ya kisima. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kisima kinatekwa maji na watu wengi, kakiona kisima kinatekwa maji na watu wengi, huyu kadumbukiza, anateka, anapandisha, huyu tena kadumbukiza, huyu yani ikawa katika hali za namna hiyo. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ndiyo dunia, kwa kuwa wapo wanaopata na wapo wanaokosa.
Katika dunia jinsi ilivyo, na kila siku zote yani, wapo watu ambao anapambana kwa nguvu zote, kwa jitihada zote, na anatoka kweupe, yani hana kitu. Na yupo mtu ambaye hatumii nguvu wala maarifa marefu sana, isipokuwa muda mchache tu, na anaingiza kipato kingi. Ndio wanadamu jinsi tulivyo. Na wapo wengine anatumia nguvu nyingi na anaingiza, na wapo wengine wanatumia asitumie nguvu nyingi na wala asiingize, asipate chochote kwa siku. Ndivyo hivyo maisha ya duniani, wapo wanaopata na wapo ambao wanaokosa, na ndiyo maana ya njozi yetu, nukta yetu hiyo. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota kisima, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kisima, maji yake ni maji ya Zamzam. Umekiona kisima lakini maji yake si maji ya kawaida, maji kama jinsi tunavyojua ya kisima yalivyo, bali maji yake ni maji ya Zamzam. Kisima hicho kipo katika mji au sehemu inayofahamika, labda nyumbani kwako au ni katika mji fulani, na sehemu yoyote pile ulipokiona hicho kisima, lakini sehemu hizo unazifahamu. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba atakufikieni mtu mkubwa sana katika mji, katika nyumba au katika kijiji chenu. Watu watanufaika kwa dua zake na wema wake, na mtanusurika kutokana na adui zenu. Ndio maana katika hili hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba mgeni anapokuja anakuja na kheri zake, lakini pia mgeni anapoondoka, Bwana Mtume akasema aache amewaombea dua watu wa eneo lile, kwa sababu mgeni ana baraka zake nyingi sana. Angalia hata Mtume Ibrahimu alipofika katika miji ya Kiarabu kule, akaacha ameombea dua mahala pale, Mwenyezi Mungu alete thamarati, awape riziki, awape sijui nini. Basi leo hii Arabuni ni kujiachia tu, yani mtu ni mafuta tu yanatoka, yani wanachimba tu mafuta, mapesa yanaingia, mapesa kwa mapesa. Ni dua ya mgeni, licha ya ule utume, ule ugeni wenyewe tu pia. Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya 16 ya kuota njozi ya kisima usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kasimama kwenye kisima, akawa anateka maji ya kisima yaliyokuwa maji ni masafi tena mazuri kabisa. Ukaota umesimama kwenye kisima ukadumbukiza ndoo unateka maji we mwenyewe, lakini ile maji unakuta ni masafi sana, hayana taka, hayana nongo ya aina yoyote ile. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Anasema kama muotaji ni mwanafunzi, basi utafaulu sana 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 na utakuwa mtu mtukufu siku za usoni. Kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi, kindagate, sekondari, sijui chuo na kadhalika, yani unaelezwa wewe utakuwa ni mwanafunzi mwenye kufaulu, lakini pia utakuwa mtu mkubwa sana siku za mbeleni zijazo. Lakini njozi hiyo pia ina maana nyingine ambayo tunafasiri kusema, na kama muotaji ni maskini akaiota hiyo njozi, basi tunasema unabashiriwa utajiri. Lakini pia nukta hiyo hiyo ya njozi hiyo kuna fasiri nyingine. Tunasema na kama muotaji hujapata kuoa, yani wewe umeiota njozi hiyo lakini hujapata kuoa, basi unabashiriwa kuoa. Na kama muotaji pia ni mjamzito, basi unatarajia kujifungua mtoto aliyekuwa ni salama. Lakini pia kwa nukta hiyo ya njozi hiyo tunasema na kama muotaji alikuwa ana shida mbalimbali zinazomzonga, basi tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi, haja zake zitakidhiwa na kuondoka zote katika maisha yake. Ikhwani, ndugu zangu, kwa nukta hii ya 16 ya njozi hii ya kisima, leo nitaishia hapa na nitakuja kuelezeni siku za usoni tena namna gani mwendelezo wake utakavyokuwa, na pengine inawezekana nikawa nimeeleza nukta hizi Lakini katika ile ulioweza kuiota wewe, pengine nikawa sijaielezea jinsi ulivyoiota. Umeota kisima, lakini kukawa kuna hili na lile ndani yake, ukaona basi usisite kunitafuta na kunipigia simu. Unajua ukipiga simu ni kunakuwa na rahisi zaidi kupata mapokezi kuliko message. Messages zinakuwa kidogo mtihani, ingawa tunakuwa tunazijibu. Lakini pia nipende kukwambia kwamba njozi yako ndiyo mali yako, njozi yako ndiyo biashara yako, njozi yako ndiyo maisha yako. Pata kujifunza tu, yaani itoshe tu kujifunza kwenye kisa cha Mtume Yusufu alayhi salam. Aliota njozi nzuri sana yenye mafanikio makubwa sana, lakini kilichokuja kutokea ndugu zake wenyewe ikawa kwake ni mtihani. Ikaja kutokea na shetani akaingiza nguvu zake ndani ya ndugu zake. Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Yusufu akazingishiwa kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Yusufu akatupwa kwenye kisima. Yusufu huyu akaenda kuuzwa kama mtumwa wakati ana baba yake na mama yake. Yusufu huyu akataka kubakwa na mwanamke. Yusufu huyu akaenda kutupwa gerezani. Lakini Yusufu huyu kwa njozi iliweza kumuinua katika halaiki ya umma wa mfalme na akaweza kutolewa gerezani kwa sababu tu ya uhodari wake wa kufasiri njozi. Na njozi yenyewe Mwenyezi Mungu akaieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, akasema kwamba mfalme akasema, mimi nimelala nimeota ng'ombe saba wanene sana wanawala ng'ombe saba wembamba sana. Nini maana yake? Jopo lote lililoliita likashindwa kufasiri. Lakini kuna bwana mmoja akasema, nikwambieni kule gerezani, kwenye gereza lako wewe mfalme, kuna bwana mmoja ni mtaalamu sana wa kufasiri njozi. Nitume nikamlete huyo mtu, ataweza kufasiria hiyo njozi. Mfalme akasema, hebu kanileteni huyo mtu. Ndo akaenda kutolewa Yusufu gerezani. Yusufu alipoambiwa ile njozi, akawafasiria akawaambia, Mwenyezi Mungu anakubashirieni ya kwamba itakuja miaka 7 yenye mavuno makubwa. Sasa mavuno haya mtakayoweza kuyavuna yatumieni taratibu, kwa sababu mbele kuna miaka 7 mingine itakuwa ni ya njaa kali, ambapo njaa kali hii itaweza kuondoshwa kwa ile miaka 7 mliokuwa ya kwanza ya mavuno mliovuna, itakuja kusaidia miaka 7 hii ya njaa. Kwa hiyo unaona Yusuf baada ya pale akaweza kuonekana kwamba huyu ni mtaalamu, ni bingwa mwenye elimu, kwa vyovyote vile hafai tena kukaa gerezani. Akachukuliwa akapelekwa ufalmeni na akapewa kitengo kikubwa sana cha chakula. Kama leo hii tukasema ni waziri wa chakula na kilimo na kadhalika, yani kwa sababu ya njozi tu. Lakini yote haya yanamfikia, moja ya bishara ni ile ya kwanza kabisa, wakati watoto wake alipata njozi, akamwambia babake, akasema mimi nimeota nyota na mwezi na nyota 11 sijui na mwezi na jua vikinisujudia. Kwa hiyo na wewe usidharau njozi yako, itumie njozi yako vizuri, ihifadhi njozi yako, ilinde njozi yako, usichukie njozi yako ya aina yoyote ile, usiichukie. Labda iwe ni mbaya sana ambayo itakupelekea tofauti na misingi ya kidini jinsi Bwana Mtume alivyoelezea. Lakini njozi yako ni mali yako, njozi yako ni pesa yako, njozi yako ni ondosheo la mitihani ambayo inaweza kuja kukuta mbeleni. Inshallah, huu ni usia wangu. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, ni kuage kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.